Jamani, mwombeni Mungu akaweze kukubariki baraka za kudumu, baraka za mafanikio, na kuomba ukaweze kuomba namna hii. Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye chaneli yangu, natumai mwendelea salama. Na siku ya leo, kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, umekaribishwa sana kwenye chaneli yangu, na nakuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia ukaweze kulike video na kuniachia ujumbe pale sehemu ya ujumbe imeandikwa comment section. Na kama unanitazama kwenye mtandao wa TikTok pia umekaribishwa, unaweza kubofya pale juu imeandikwa alama ya jumlisha, alafu utanifollow na pia ukaweze kucomment katika sehemu ya ujumbe, na pia ukaweze kufavorite hii video sawa sawa, na usisahau kushiriki na wengine, share this video na watu wengine ili pia wao wakaweze kusikiliza haya. Sasa siku ya leo ningependa tuongee kuhusu namna ya kuomba baraka za kudumu. Mbona nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kwa mfano chukulia familia ambazo ni za kitajiri. Mbona familia zingine ni matajiri kutoka kizazi kimoja hivyo hivyo? Unakuta kwamba familia fulani ni tajiri kwa sababu unakuta kwamba babu yao alikuwa tajiri au labda mama yao alikuwa tajiri. Kutoka hapo wamekuwa wakiridhisha kutoka kizazi kimoja, wajukuu wanachukua hivyo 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 na wanaendelea hivyo. Hizo ndizo zinaitwa baraka za kudumu. Kwa hivyo wewe pia una nafasi ya kumwomba Mungu baraka za kudumu na akaweze kukubariki wewe. Mbona nasema hivi? Unajua, usije ukakaa pale ukaweze kuanza kunyong'onyea useme kwamba oh, labda mimi siwezi. Hapana, una uwezo. Unajua Mithali 8:18 nasema hivi. I'll say it in English. Inasema hivi, with me are riches and honor, enduring wealth and prosperity. Yaani mimi nina utajiri wa kudumu na heshima ninao, nina utajiri wa kudumu. Huyo ni Bwana Mungu anasema. Na kwenye mada ya siku ya leo ningependa tuangalie Zaburi 90. Zaburi 90 kuanzia mstari wa 18 hadi 17. Inasema hivi: utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufanye nini? Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Hii sio siku moja. Unaona, Mungu kama anakushibisha wewe ni kwamba ufurahie siku zako za maisha yako yote, ni kwamba utakuwa unaridhisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Inaendelea kusema hivi katika mstari wa 15, utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyo yaona mabaya. Yaani hapa unamwomba Mungu akaweze kukubariki wewe kwa baraka za kudumu. Na kama wewe umeteseka miaka 30 kwa mfano au miaka 20, basi umwombe Mungu pia ukaweze kufurahia kwa miaka 30, 20 na zaidi. Yaani ukaweze kutega zile baraka ambazo haukuzipata wakati ulikuwa unateseka. Hicho ndicho mzaburi anamaanisha hapa. Yaani unamwomba Mungu akaweze kukubariki maisha yako yote baraka. Hata ukifika mahali uzeeke ufe, baraka zile zinaridhishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Aya, kumi na ngapi? 16 nasema hivi, matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako na adhama yako kwa watoto wao. Unaona sasa baraka za nani? Za Mungu za kudumu. Wakati mwingine unajua tunaenda mbele za Mungu tunaomba tu vitu vya kawaida tu. Unafikiria kwamba kwa mfano labda akupe chakula basi inatosha. Hapana, Mungu ana uwezo. Unajua tatizo linatokea kwamba sisi tunamwomba Mungu atubariki, lakini sisi wenyewe ni wazembe, hakuna tunachokifanya. Unaona sasa, Mungu ana uwezo wa kukubariki wewe. Tuseme labda kazi yako haitoshelezi, tuseme mshahara unaopata si Sio wa kutosha. Unaweza anza kitu kingine na ukaweza kumpa Mungu sababu ya kukubariki. You need to give God material to work with, kitu ambacho anaweza kuja ili akaweze kufanya nini? Kukuinua. Kama wewe unaomba Mungu atanue mipaka yako, atafanyaje kama wewe mwenyewe umekaa hivyo toka asubuhi hadi jioni? Jamani, au wewe unaomba tu na unakaa hapo? Maombi lazima yaambatanishwe na matendo. Imani bila matendo basi ni kazi bure. Kwa hivyo wewe kama unataka Mungu akubariki na baraka za kudumu, fanya jambo. Mwambie Mungu kwamba mimi ningependa unibariki na baraka za kudumu. Ningependa unibariki na utajiri. Ningependa unibariki na hela nyingi sana. Nishangaze. Na unasema hivyo, unatafuta avenues ambazo zinaweza kuletea ule utajiri. Na Mungu katika hizo avenues, Mungu atajionesha kwamba yeye ni Mungu, atajidhihirisha na atakubariki. Na ndio maana anasema kwamba utajiri ni wa kwake na wewe ni mwanae, mbona asikubariki? Kama wewe baba au mama au mimi tunawapenda watoto wetu, tunajua kuwapa zawadi nzuri, hatuwezi kuwapa mbaya. Vipi kuhusu Mungu wetu ambaye ni Baba wa mbinguni, ambaye anaweza yote, ambaye ana kila kitu? Haya, mstari wa 17 inasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu itufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kwa hivyo sasa Mungu atathibitishaje kazi ya mikono yako wakati hakuna chochote unachokifanya? Unajua wakati mwingine kutegemea mshahara wakati mwingine inaweza kuwa labda haitoshelezi. Lazima ukaweze kufanya vitu vingine. Na kama wewe unamuomba Mungu, lazima ufanye jambo ndo Mungu atakubariki wewe. Mungu mwenyewe sio mzembe. Biblia inasema kwamba halali hazinzii. Sasa wewe mbona unakuwa mzembe? Kwa hivyo muombe Mungu baraka za kudumu milele. Muombe Mungu akaweze kusaidia. Na kitu kingine ambacho ningependa kukwambia mpenzi ni kwamba muombe Mungu huruma zake na kibali na neema ikaweze kuwa juu yako. Yaani ukiwa na huruma, neema, kibali cha Mungu, hakuna mahali popote ambapo hauwezi kuingia. Unaweza enda kokote, unaweza kupata chochote kwa sababu kibali, neema na huruma za Mungu zipo juu yako. Hivyo vitu vitatu, huruma, kibali, neema, vikiwa juu yako, Mungu akiachilia juu yako na unafanya kazi kwa bidii, hata nani azuie? Hata nani azuie? Unapita. Unajua Ayubu 42:2 anasema kwamba hakuna mtu yule ambaye anaweza kuzuia kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Hakuna, hata sio wewe mwenyewe. Yaani huwezi kuzuia kusudi la Mungu, lazima litimie. Kwa hivyo mwamini Mungu leo, nyanyuka, fanya kazi, mwombe Mungu. Na unajua wakati mwingine usiombe mara moja alafu wewe unakata tamaa, unaishia pale pale. Omba mpaka kitu kifanyike. Mpaka kitu kifanyike, yani kama hakijafanyika usiache, naendelea kuomba, naendelea kukesha na kuomba. Mungu atakubariki. Omba mpaka kitu kitendeke ndani ya maisha yako. Usije tu kuomba mara moja. Tena acha nikwambie siri moja. Maombi ya usiku wa manane nakwambia. Hayo maombi yatakupa amani ambayo wewe mwenyewe utashangaa. Yatakupa kibali. Yatakufungulia milango ambayo wewe mwenyewe utashangaa. Milango ambayo hata wanadamu hawezi kufungua, hawezi kuifunga. Kwa hivyo mwamini Mungu. Omba, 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 omba na tena na omba na omba na omba. Maombi ya muda mrefu. Mwombe Mungu atakusaidia. Okay? Push until it happens.